Kwa sasa amepoteza fahamu, lakini afya yake itarejea hivi punde.
Kweli?
Huyu nyoka alikuwa na sumu kali, inabidi muwe makini.
Sawa mganga, nimekuelewa, maana rafiki yangu alipoteza fahamu kabisa.
Hey, kumbe Atanasi. Nzuri. Haya, habari za mjini huko? Haya, mnaendeleaje? Mm. Karibu sana baba, karibu sana, utatukuta. Karibu sana nyumbani. Karibu mwanangu, hamna shida, asante. Haya mwanangu, haya. Aisee, ni siku nyingi mtoto.
Rafiki Mashaka, umeamka? Ah. Wewe nikamwite mganga Kijola. Mganga Kijola! Mganga Kijola! Mganga, Mashaka ameamka.
Ameamka?
Ndio.
Ni jambo jema. Basi twende.
Sawa mganga, twende.
Haya, nakuja.
Haya. Mganga anakuja.
Unaendeleaje kijana?
Endelea salama. Kwa sasa niko vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Inaonekana hali yako inaelekea kuwa nzuri, wala usiwe na wasiwasi. Hali yako itakuwa sawa na kila kitu kitakuwa.
Sawa.
Sawa sawa mganga, nimekuelewa. Ila pia kitu kingine pia niseme Mungu akuzidishie sana, kwa sababu naona kama umenisaidia pakubwa sana. Nilikuwa na hali mbaya na sijajua kama hapa nimefika fika vipi. Ngole mimi nakushukuru sana.
Wala siwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Kijana, nafikiri uendelee kumwekea ulinzi kwa sababu hali yake bado haiko sawa. Mimi wacha niendelee kufuata dawa kwa ajili ya kuja kuiweka hali yake kwa sawa.
Sawa sawa.
Mimi wacha niendelee kufuata dawa kwa ajili ya kuja kuiweka hali yake kwa sawa.
Sawa mganga.
Sawa, usiwe na wasiwasi.
Hamna shida mganga.
Sawa.
Kweli rafiki yangu Mashaka, sikutegemea utakuwa katika hii hali. Nina furaha sana. Mungu atusaidie katika hili jambo na atuongoze.
Kweli mimi niseme amina. Tena amina sana.
Eh,
Sababu kwa ile uliokuwa nayo muda ule nilivong'atwa na ile nyoka.
ndio.
Yaani hadi hivi ninavyozungumza jambo la kumshukuru Mungu.
Si rafiki yangu.
Kwa sababu pale nilipoteza fahamu, sijajua kwa mganga umenipeleka peleka vipi. Na hadi sasa hivi nakuja kupata fahamu, nimeamka kwa mganga, sijui hapa. Ah! Na pia Mungu akuzidishie vile vile.
Usijali rafiki yangu, wala naomba nipite. Yule nyoka alikuwa na sumu kali sana. Ndio maana hata mganga Kijola pambana uwezo wake.
Lakini hapo pia huyu mganga anaonekana hatari.
Yaani hapa kijijini ndio tunamtegemea yule mganga Kijola.
Sasa mbona sasa ana Kijola?
Yaani Kijola ni brandi.
Yaani ndio jina lake.
Eh, ndio jina lake.
Ah, mimi nikajua ana Kijola.
Ah, so yaani Kijola ni brandi tu rafiki yangu.
Basi sawa, tusubiri dawa zake.
Eh, ndio sahihi.
Hidaya.
Abe kaka,
Mpaka saa 4 hii kweli?
nakuja.
Vipi, umekisha nini mama? Mpaka saa 4 au umekisha nini kwa jana?
Amna kaka, niko sawa. Songa.
Ah, ndio vipi? Mm. Mbona umeamka mpweke sana? Kuna shida gani?
Niko sawa tu kaka.
Sawa kweli?
Niko sawa.
Basi haya, mimi nimeona kuona kidogo ni mimi napita kidogo ya mihangaikoni hapa.
Sawa.
Mihangaikoni kidogo. Unajua napita na polisi kidogo.
Nakuombea kaka. Karibu changu.
Asante.
Je, tuole mkeka basi tukae.
Mimi hata sikai.
Ingia basi ndani.
Sikai shoga yangu, naenda hapo juu mara moja. Nilikuwa napita mitaa kwenu nikaona kuja nikusalimie.
Eh, subiri kwanza. Vipi kuhusu zile pesa zako?
Bana, hata usijali. Kaga nazo, ukitoka hivi nitazipitia, sawa?
Atakuja kunisababisha matatizo huyu. Hivi kaka kuja kuziona.
Mashaka, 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 Mashaka.
Huyu naye kutwa kuzurura, sijui atakuwa kaenda wapi. Sijui niondoke zangu.
Bibi Shemu.
Safi kwema.
Kwema?
Mbona nimekuja hapa naita Mashaka Mashaka, anazunguka huko nyuma kwa kimya, vipi?
Kweli Shemu, kuna shida imetokea.
Shida?
Ndio.
Shida gani tena?
Mashaka jana ameniua na nyoka, na huyo nyoka ana sumu kali sana. Hivyo basi nipo kwa mganga Kijola kule.
Mganga Kijola? Basi ngoja mimi niwahi kwa mganga Kijola.
Sawa Shemu. Ila kubwa nyewe pendana. Bwana mimi ndio kwa mganga Kijola.
Mashaka. Pole.
Asante. Mguu unauma hatari.
Pole. Mimi nimetoka huko nasikia umeumia.
Kweli ning'atwa na nyoka. Ila kwa sasa hivi nafanya fanya kidogo mazoezi. Nashukuru kwanza pia nimesimama leo. Haya vipi?
Safi. Mimi nimekuja tu kuona, usijali utapona.
Asante, nitapona kwa sababu kwa mazoezi hapa napiga tizi la kutosha. Kwa hiyo tizi ninayopiga hapa napona.
Haya, usijali. Basi naomba nikupeleke pale ukapumzike. Naomba nikupeleke pale ukapumzike.
Njoo upande wangu. Njoo kwa. Kile ngao kidogo maana hata kama ila sio ngao ya jamii.
Amina.
Na unajua kumaanisha.
Taratibu. Naomba fimbo yako.
Eh?
Naomba fimbo.
Nguvu ya fimbo.
Taratibu.
Hapa nimefika salama. Nilikuwa nafanya mazoezi hapa. Vipi kwa kutoka?
Kwema. Leo nenda hadi kule kwako. Shangaa nimefika pale kwa kimya nimeita.
Mganga naye huyo.
Naam. Kwema.
Kwema.
Shikamoo Mganga Kijola.
Marahaba, vipi?
Poa.
Naona ugeni, una nani?
Huyu hapa rafiki yangu.
Rafiki yako hakika?
Anaitwa Changu. Changu.
Wewe una marafiki wengi.
Mimi hata.
Sawa, vipi lakini ukiangalia hali yako kwa sasa hivi?
Hali yangu inaendelea vizuri.
Sawa sawa. Bwana mdogo.
Na mganga.
Karibu bwana.
Asante.
Nimepata ugeni.
Haya, ugeni. Asimajua tena.
Pata ugeni hapa leo.
Marafiki zangu wote.
Wewe ni rafiki yako?
Rafiki yangu wa kiume na wa kike. Rafiki yangu.
Yaani rafiki yetu Changu.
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 Anaitwa Changu.
Sawa sawa. Changu nani? Sawa. Hii hapa utamchemshia huyu anywe kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kwenye kikombe cha chai.
ndio
Na kuna dawa nyingine, ila hiyo sasa inabidi mje kesho kutwa. Kati ya nyinyi wawili mmoja wapo itabidi apate hiyo dawa.
Pamoja hapo.
Na wewe wao hapo wahudumu wako sasa. Kwa hiyo mmoja wapo pata hiyo dawa kwa sababu nishaitengeneza, sababu nimetoa mbali kidogo. Kwa hiyo Utanivumilia kwa hilo. Na hakikisha hiyo dawa apitishe siku, kwa sababu ni muhimu sana. Hakikisha amekula ameshiba, ndio unatumia hiyo dawa. Nafikiri tumeelewana kwa hiyo.
Hebu hapo umesema kwamba huyu hapa anachemsha hiyo dawa alafu nakunywa kupitia kikombe cha maji au cha chai?
Cha chai. Kidogo kidogo pia ni cha wastani. Kwa unakuwa unakunywa hapo, alafu mambo mengine yataendelea, kwa sababu hiyo dawa itakuwa inapunguza ile nguvu ya sumu ambayo nyoka amekung'ata. Huyu nyoka ni adimu sana na sumu yake ni kali, kwa hiyo hiyo dawa itasaidia. Kwa hivyo tu ni kuaisha, ile ungechelewa tungeongea mengi.
Hii dawa kwa hiyo nikinywa mambo yote yatakuwa vizuri.
Kila kitu kitakuwa sawa na hapo hutosogelewa na kiumbe wowote anaitwa nyoka.
Acha bana.
Leo unaweza mkaenda, lakini kwa sasa hivi jua ni kali sana. Nadhani ningesubiri jua lipoe kidogo, alafu ndo
Ondoka.
uende nyumbani. Sasa utamchukulia uangalizi sana, kwa sababu haya maagizo anayokupatia ni muhimu sana.
Sawa. Sawa.
Karibuni.
Haya. Jua kanawaka sana ila
Shemeji unatembea huyo?
Hamna bwana.
Kimaya. Ila shemeji watu simuoni watu hapa. Watambulishwe nyumbani. Maji mkali huyu. Maji kwanza ule pale anataka kabla kupiga ile maele.
Angalau tetema.
Changwa! Changwa! We Changwa! Yaani huyu mtoto Changwa! Changwa! He! Changwa! He. Huyu mtoto kweli mjeuri. Katoa vyombo kaviacha hapa vinachezewa na kuku. Eh? Ameondoka na hajulikani kaenda wapi. Hivi ananiona mimi sina akili. Sasa subiri. Hapa si yaani chakula sitamwekea na hata kula ataenda kula kwa huyo huyo mamake ambaye akiongea atamuelewa. Ngoja nikuonyeshe. Siku zote mtoto ukimchekea anakudharau.
Haya, vipi ukiangalia mguu?
Mguu kidogo unaendelea vizuri. Toa niko hapa nje kidogo. Napunga punga kidogo upepo. Kuna watu wanasema huku kuna upepo wa bahari, sio upepo wa nini? Napunga upepo wa shambani.
Haya basi vizuri, mimi natoka zangu hapa kuna Idaya.
Ajambo Idaya. Hivi Idaya hivi anajua kama mimi naumwa?
Nice.
Yaani kwamba unahisi hata hujampa taarifa rafiki yako kwamba mimi naumwa.
Sasa jamani, nani sio kama unaumwa?
Yaani sasa sijawahi kumuona ila wachane na hayo. Niko zangu hapa nje kidogo. Nimetulia. Namtumia tumia message yule rafiki yangu kama anaweza akaja hapa tupige pige story. Ila naona message zangu pia ajibu.
Rafiki yako nao. Haya, mimi nimesema nije nikuone mara moja. Vipi, ushakula lakini?
Kula bado ila sijala kwa sababu sijisikii kula.
Hujisikii kula chochote, inabidi ule.
Usijali. Kama njaa ikiniuma. Kiangusha tu hapo chapo. Mbona safi kabisa kinaanguka cha kisela sela. Ila kwa sababu sasa hivi kidogo iko vizuri. Hapa kidogo namtumia tumia message rafiki yangu Kimaa kama anaweza akaja hapa tupige pige story ili aniliwaze kidogo.
Sio ukijisikia inabidi ule. Sio kumbuka mganga alivyosema lakini. Natumia dawa kali inabidi ule ili dawa zifanye kazi vizuri mwilini.
Umenikumbusha kitu hapo. Ulipotaja zile dawa, yaani kuna muda fulani hapa nakaa hivi. Zile dawa zilizonipa mganga zile, aisee, zina uchungu wa ajabu. Zile za uchungu zile. Yaani nikinywa hivi, naona kama tumbo linafanya fanya hivi, yaani kama mtu ambaye anataka kutoa mimba hivi.